Kabisa, lakini anaamka asubuhi yuko tofauti kwenye mwili wake. Maana katika ulimwengu wa roho kuna roho za majini mahaba zimekuja zimemvamia, ni kwa sababu ameruhusu ndoto, ameruhusu roho ya kizinzi imtawale, na ile roho imepata nafasi, imefanya naye tendo katika ulimwengu wa roho. Anaamka yuko sawa, anafikiri ni kawaida, na kumbe kuna nguvu iliyosukuma hayo matokeo yanayoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumzia madhara. Madhara ni kwamba uzinzi huleta majeraha ya kiroho. Majeraha ya kiroho ni kama haya. Katika ulimwengu wa roho mtu anaathiriwa na akajikuta ameamka kwenye mazingira kama haya, amekutana na ndoto, ameamka kwenye mazingira kama haya, binti anapoteza uwezo wa kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Anapopoteza uwezo wa kujiamini, baadaye hii roho inaanza kuleta majeraha kwenye maisha yake, kwa sababu hii roho ikimtawala, hii roho ikimtawala na chini mahaba akikana, akichukua nafasi kwake, anaweza akafunga na ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Maanake huyu binti atakapochumbiwa katika ulimwengu wa mwili kikawaida, ulimwengu wa roho unaweza ukazuia matokeo ya ndoa, matokeo ya kuendelea na uchumba, matokeo ya kuendelea na prosesi zingine. Ni kwa sababu yule mmiliki wa rohoni ana wivu kama mwanadamu na hataki huyu amilikiwe na roho nyingine au na mtu mwingine. Kwa akitokea namna hiyo, majeraha ya kihisia yanaanza kuzaliwa. Ndio unakuta mtu anasema nimeachika, nimetengwa, sioni kama na thamani kama binti, kama kijana. Kumbe roho ile inatenda kazi, na hii roho inazaliwa pale ambapo roho ya uzinzi itapewa kipaumbele kwenye maisha ya mtu. Haleluya! Nafikiri ni ujumbe ambao